Huwezi kumkimbia adui yako, yuko kila mahali. Kwa sababu ukimkimbia hapa leo, shetani atamtengeneza mahali pengine. Ni heri ubaki hapo hapo, Mungu akufichie hapo hapo. Kuhama vituo sio suluhisho. Suluhisho ni kumshinda adui yako mahali fulani ulipo. Bwana asifiwe. Adui wakimbiwi. Adui anatengenezewa mkakati wa kushindwa. Wakati unamkimbia adui, unamkimbia adui kwenda kustarehe. Wakati unamkimbia adui, muombe Mungu akutengenezee mkakati wa kumshinda adui. Na uwezo wa kumshinda adui upo katika uwezo wa Mungu. Biblia inasema katika Yeremia ile 1:19, watashindana lakini hawatashinda. Siri hii ilimtokea Yesu. Alitafutwa rohoni, akaanza sasa kutafutwa mwilini. 2025 waliokukosa 2024, una uhakika gani 2025 hawatakuweza? Hawatakuweza tu pale ambako utagundua siri ya kukaa karibu na Mungu. Siri ya kukaa na Mungu, ibada yako uwe uji wako, ibada yako yawe maji yako. Kuna siri katika ibada. Yaani wewe una vita alafu upo upo tu kama haupo lakini upo. Kaa hivyo. Wakati tunasema omba, omba. Yaani enzi hizi usema umechoka. Mwambie jirani yako choka. Alafu mwambie choka sana. Lakini nakwambia Biblia inasema shetani hachoki, halali wala hasinzii. Yaani wewe unachoka wakati vita ni yako. Unasubiri nani akupiganie vita?